Hello.
Habari yako Janet?
Salama, labda wewe.
Salama kabisa. Habari ya Webuye?
Tuko salama.
Karibu sana kwenye kliniki ya Hali Ilivyo, eh?
Asante.
Habari ya asubuhi Jano.
Niko salama daktari.
Mimi niko hapa kwa ajili yako na kwa ajili ya kutaka kukutibu.
Yes.
Hebu nipatie tabu yako nisikie.
Yes. Daktari, mimi kuna kijana tulikutana naye this year Januari. So akanieleza, mimi nikamweleza mambo yangu, nikamwambia mimi sijailala na kijana na atakayelala nani the first ndiye atakuwa bwana wangu. Akakubali, tukakubaliana na yeye. Nikaenda mahali penye anafanya kazi.
Ah. Ngoja kidogo.
So that,
Unaenda haraka sana.
Ngoja kidogo.
Unaenda haraka sana.
yes.
Ulikutana naye mwaka gani?
This year ilikuwa Januari.
Ukamweleza wazi kwamba katiba yako haijawahi kusomwa na kwamba atakayesoma katiba yako ndiye atakayekuwa bwanako,
Yes. Ndio.
na akakubali hayo masuala.
Ndio.
Ehe, alafu
Afadhali akanitumia fare nikaenda penye alikuwa.
okay,
Tukaenda naye tukapimwa, after there tukarudi tukalala naye, nikalala huko siku mbili, ya tatu nikarudi.
akisoma katiba.
Yes.
Sasa alikuwa hajakuwa bwanako?
Tulikuwa tumeagree tu naye, akaniambia tutaoana, akaniambia atanipeleka kwao mwezi wa 8.
So hebu ngoja kwanza. Hebu Jano.
Yes.
So ulimwambia katiba itasomwa tu na atakaye kuwa bwanako.
Yes.
Akakubali hizi masharti kabisa.
Yeah.
Na mkaenda naye kwake, mkakaa naye kwa muda gani?
Yes. Siku 3.
Siku 3.
Yeah.
Akisoma tu katiba.
Ndio.
Alafu baadaye
Baadaye akanipea fare nikarudi juu nilikuwa shule, nilikuwa nasoma Nyandarua County kule.
Ulikuwa shule unasoma, ulikuwa secondary school ama university ama primary?
Nilikuwa nachukulia kompyuta ndio niende hii mwezi wa 9 college, nilikuwa nimepelekwa huko na baba.
Okay.
Yes. So after there mimi nikarudi Nyandarua, after one week nikaanza kugonjeka.
Alright. Okay.
Nikaenda hospitali kupimwa, akaniambia niko pregnant. Nikampigia simu nikamwelezea, hakukubali.
Akakataa.
Akakataa, akaniambia kama ni hivyo atanitumia fare nitoe. Atanitumia pesa nitoe.
Nikuulize, alisoma katiba na miwani?
Hapana.
hakutumia kinga kabisa. Kwa sababu unajua huyu alikuwa ameshamwambia we ni bibi yangu.
Yes.
Na huyu msichana unajua pia katiba ilikuwa mpya, pia yeye pia una masharti yake. Huyu jamaa pia ana tamaa ya fisi kabisa. Akamwambia mimi niko tayari. Mwakideu, unapotaka katiba chochote ukiambiwa huwa unakubali kabisa.
Ndio.
Katiba imefanya watu wengi wako na madeni ingine yenye hata wajui watalipa lini.
Ndio.
Unajua saa hizo unasoma katiba, ndio pia wasichana wengi wanapenda kukuuliza maswali.
Ndio. Ndio.
Unajua hawezi simama katikati ya page kabisa na useme ati
Ndio. Ndio. Ndio.
hapo kwa gari umedanganya. Unajua unasoma unaulizwa tu ukiwa juu ya katiba kabisa.
Ndio.
Ile gari bebu ulisema aje? Kesho asubuhi. Ile shamba ya mama yangu next month. Utastukia tu
Ahlan wa sahlan wa marhaba.
mwanamke anakudai gari, anakudai shamba ya mama yake, anakudai mabati ya baba yake.
Yes. Yes.
Unastukia kwa sababu uko pale juu, akili haifanyiki. Sasa hiyo kichwa haifanyi kazi, kichwa moja tu ndio inafanya.
Mimi nataka niongee na wasichana ambao katiba zao bado hazijasomwa kabisa, kwamba ikiwa umesema katiba yako itasomwa ndani ya ndoa, wacha isomwe ndani ya ndoa.
Mpaka dakika mwisho atakapoweka mtu wa bakanda barabara.
Usikubali ati sasa ati mimi ndo nitakuoa kwa hivyo acha nisome. Kama wewe ndo utanioa, nioe. Nioe basi.
Ni wewe usome katiba.
Sasa katiba iko. Katiba ipo, haiendi mahali, ni mpya.
Katiba iko na ni mpya.
Na wala hakuna. We nioe tu.
Niowe.
Nioe tu ndo usome katiba.
Kuna, lakini watu ni wakora sana. Anaweza kukuleta paka pale kwa mlango ya ndoa kabisa. Ndio hiyo.
Ingia ndani.
Acha tuingie, na by the way tukishaingia bado tutapiga one week hapo ndani.
Oh, ah.
Si kwa mlango wa ndoa alafu ati unakuwa nakuwa nakuwa alafu nikisema saa.
Yeah.
Utaoa kabisa kanisani, wazazi na jamii na marafiki na kila mtu ashuhudie kwamba umenioa. Basi kuanzia hapo baba, katiba ni yako, soma utakavyo kwa raha zako.
Katiba ndio soma vile utakavyo.
Angalia Janet,
Sasa Janet,
Yes. Yes.
ukimpigia simu sasa anasemaje?
Nikimtumia text anareply, ananiambia nimpelekee yule mtoto amule. Nikimpigia simu anareply, ananiambia ako busy, anataka kulala ametoka.
So unajua kwake
Napajua penye anafanya kazi.
basi huko huko pale anafanya kazi ndio kwenda kinuke.
Yes. Yes.
Wengi wengi hawapendi ile nini hiyo ya nini aibu ya kazini.
aibu ya kazini kweli.
Mwambie mimi nakuja kazini kwenyu, tuongee saa hizi ama utanipata kwa geti ya kazi, naenda kuongea na mwajiri wako. Umeniweka mimba na unataka kutoroka na unataka pia nitoe hii mimba. Unanipata?
Yes.
Watu kama hao ni kunukisha kunukisha Mwakideu.
Lakini wacha tujaribu kuongea naye. Hii ni namba yake.
Yule naishi na 200 ndio yake.
Tujaribu kuongea naye, sio?
Yes.
Tupe jina lake moja tu.
Anaitwa Jacob.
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 Shikilia simu yako tumtafute.
Na Majacob walianza kuwa hivi nini?
Yakobo, imagine.
Yakobo
Yakobo. Hata mimi huwa napenda kusema Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu. Yakobo ni mtu mwenye heshima kwa Biblia kabisa.
Yakobo heshima na
Yakobo yuko wapi yeye?
Thika.
Wapi?
Ako Thika.
Thika, okay. Yakobo wa Thika.
Unajua hawa vijana wenye jina sawa ziko katika Biblia ndio wamekuwa wabaya kabisa.
Ndio. Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Brayo haiko kwa Biblia yoyote, haijatajwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kevo haijatajwa kwa Biblia yoyote.
Ndio.
Unajua?
Ndio.
Lakini watu kama Daniel, Jacob, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Habari ya Thika.
Mzima.
Jacob, najua uko kazini, nataka nikuongeleshe kwa haraka kidogo
Eh.
kuhusu huyu msichana. Mheshimiwa anaitwa nani?
Anaitwa Janet.
Unajua msichana anaitwa Janet?
Eh.
Unamjua, si ndio?
Eh.
Nataka kwa heshima yako kabisa,
Eh.
Hii kesi isiende mbali.
Eh.
Unajua makosa ilifanyika, ulimpatia mimba, si ndio?
Eh.
Hakuna mimba yako, saizi anakupigia simu, hushiki, anakutumia messages haushiki. Tayari hii kesi tuko nayo hapa. Unanipata?
Yes.
Na
Tumeongea naye saa hii.
hamjaongea naye. Hamjaongea naye. Tuko na call logs zote. Tuko na call logs zako zote, akijaribu kukupigia, akijaribu kukuongelesha kwa simu. Unanipata?
Eh.
Uko na kazi yako na wewe ni mwanaume, na itabidi uchukue na ushughulikie huyu msichana kwa kila kitu sahihi. Unanipata baba?
Eh.
Hebu nikuulize,
Eh.
alikwambia hautalala na yeye hadi umuoe? Unakumbuka?
Hapana.
Halo?
Yes.
Unakumbuka kabisa akikwambia utalala na yeye hadi umuoe?
Hai, hakusema kitu kama hiyo.
Hakusema kitu kama hiyo?
Hapana.
Na una hakika unajua wewe ndio
Afisa, tufanye namna hii eh? Nani Jacob?
Yes.
Umekubali mimba ni yako, si ndio?
Eh.
Na wewe ni mwanaume, si ndio?
Eh.
Sioni kama iko maneno tena ya kutoa mimba nini, maneno unamwambia oh, sijui utamtumia pesa ya kutoa nini, hapana.
Nini, ngoja, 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 ngoja kwanza. Jacob,
Yes.
unapangaje na hii msichana?
Hii tulikuwa tumesema vile nilikuwa Kakamega,
Ndio.
akaniambia nimtumie pesa akuje.
Okay.
Akuje nyumbani aone wazazi.
Okay.
Alafu vile nilimtumia pesa hiyo siku hakukuja.
Okay.
Sasa kutoka hapo nikampigia simu akaniambia yeye ako na kwao,
Okay.
nisimsumbue tena.
Hebu nani, hebu ita huyo msichana. Ita kwa nani?
Hebu msichana Janet.
Koplo nani Kipyego, hebu ita Janet.
Hebu ita hii msichana hapo.
Janet, hebu kuja.
Janet.
Yes.
Nataka mkubaliane hapa.
Nataka mkubaliane kabisa. Wewe nani? Hii kijana inaitwa nani?
Jacob.
Jacob.
Yes.
Hii msichana iko hapa. Nani Janet?
Yes.
Unatakaje na hii mtu?
Mimi nataka anisaidie kwa sababu ameshaniharibia. Nilimwelezea mimi sijai lala na kijana mwingine na akakubaliana na mimi. Saa hizi ananiambia nimpelekee mtoto amule.
Afanye nini?
Ati amkule.
Nani, umeanza kukula watoto siku gani bwana? Jacob.
Mimi si yes.
Wewe unakula watoto?
Unataka kukula mtoto kabisa, unataka kuchemsha mtoto ukule, si ndio?
Nilimwambia akuje huku penye anajua penye nafanyaga kazi.
Ehe.
Nikamwambia akuje mpaka huku
Ehe.
ili tuone vile tutasaidiana.
Afisa.
Sasa yeye naye anasema hadi tuliongea naye jana jioni kwa simu.
Afisa, hii mtu mbona tuko nini? We nani? We Jacob.
Yes.
Uko hapa Thika na wapi?
Mimi
Uko hapa Thika na wapi hapo?
niko Thika huko chini.
Hebu nikuulize.
Si nani jana na najua anafanya kazi maeneo gani?
Oh, pale anafanya kazi. We nani? We unatoka kazi saa ngapi?
Fanya hivi eh.
Unaweza kuja hapa police station?
Ai, saa hii niko kazi.
Bado uko kazi eh?
Unatoka saa ngapi bwana?
Tunaweza enda kumchukua, si ni kuomba ruhusa tu. Afisa, si ni kuomba tu ruhusa. Tukuje saa hii?
Kwa kazi. Hata kwa kazi siko kwa boma, nimeenda mbali kidogo.
Fanya namna hii bwana. Wewe ni mwanaume bwana, okay? Nataka ukubaliane na Janet. Hii mtoto ni jukumu yako.
Wenyu ni jukumu yako na ni bibi yako huyu.
Naelewa?
Unasikia?
Sijakataa.
Bas. Janet,
Janet,
Yes.
mpigie simu huyu jamaa muongee mkubaliane eh?
pigia huyu mtu simu eh? Halo?
Yes.
Yes.
Na hii mambo ya kukuja hapa kwa polisi muache kabisa, umesikia?
Ndio.
Anakuwa.
Mkubaliane bwana.
Mkubaliane. We nani? Hii Jacobo.
Yes.
Nataka ushughulikie hivi.
Wewe hata unapewa jina ya Kristo ya Biblia bwana.
Inapewa wewe unajua hii ni jina ya Biblia.
Yakobo, unajua ni jina ya Biblia wewe? Sasa wewe unapewa jina ya Biblia unakwenda unasoma katiba hata miwani bwana hujatumia, unakataa mtoto bwana.
Wewe
Eh?
Sijakataa.
hadi sasa hii unataka kula mtoto.
Basi wacha, unataka kukula mtoto namna gani bwana?
Wewe nani wewe Jacob eh?
Wewe wacha bwana, wewe kuwa mwanaume bwana.
Yes.
Tusikutafute tena, umesikia?
Sawa.
Ongelesha msichana kabisa.
Kwa mpigo.
Umefanya mpaka nikamisi lipateni kabisa.
Bwana.